Wa sehemu hii. Vijana mmenisikia? Mimi nataka vijana wa hapa Kwale, wewe ukitoka hapa andamana na MCA wenu, muulize wapi ICT yetu ya hapa ward yetu, kwa sababu sisi tunataka kujipanga hapo na digital jobs. Tumekwisha elewana jameni? Vijana muko? Vijana muko? Sikizeni vijana, niwaeleze tena. Tumekwisha kubaliana. Mimi nimeenda taifa nyingi, nimekuwa Marekani, nimekuwa Ulaya, nimekuwa Ujerumani, nimekuwa Ufaransa, nimekuwa UAE. Tumeweka mikataba ya vijana wa Kenya waweze kufanya kazi katika nchi hizo. Kwa miaka 2 vijana 270,000 wameenda kufanya kazi nje ya Kenya. Nyinyi vijana mjipange na mjumbe wenu, tutawapangia vile mnaweza kwenda kufanya kazi Ujerumani, Ufaransa, unaweza kwenda UAE, unaweza kwenda Saudia, unaweza kwenda Marekani, ndio tuweze kuzalisha uchumi na tuwapatie nafasi wa vijana wetu wa Kenya ya kufanya ajira. Tulikubaliana kazi ni kazi. Ikipatikana kwa mjengo unafanya, ikipatikana kwa ICT hub ya digital unafanya, ikipatikana pale kwa special economic zone unafanya, ikipatikana Marekani ama Ujerumani unafanya. Ala, ama nyinyi mnatakaje? Si tulikubaliana kazi ni kazi? Ama ni aje watu wa Kwale? Muko tayari? Muko tayari? Ile mimi nawauliza na mimi nawarai ni kwamba mambo ya uchaguzi tulimalizana nayo. Mimi nimekubali ya kwamba tutengeneze serikali ya kuunganisha Wakenya wote. Hata wale walikuwa upinzani tumekubaliana na wao wakuje tufanye pamoja, ndio tuendeshe Kenya pamoja, kusiwe na ubaguzi, kusiwe na wale wamefungiwa nje. Sisi wote tuungane kwa pamoja. Waswahili wanasema umoja ni nini? Si umoja ni nguvu jameni? Tukiungana kuna makosa? Mnasema tuungane ama tutengane? Tufanye kazi pamoja ama tufanye kwa vipande? Pamoja. Hebu wanasema tushirikiane tufanye kazi pamoja. Sawa jameni? So tuendelee namna hiyo? Tuendelee namna hiyo? Bas, mimi nimekuja hapa Kwale leo, mimi bado nitakuwa hapa Kwale mpaka jioni. Mkinipanga vizuri naweza kulala huku. Lakini kurudi ni lazima, si ndio? Lazima nikuje hapa Kwale tena ndio tupangane na nyinyi. Mimi nataka niwahakikishie nyinyi watu wa Kwale, nataka mnisikize vizuri. Pale nyuma, hii pwani, hii Kwale ilionekana ya kuachwa nyuma, ilionekana ya kubaguliwa, ilionekana ya kutengwa. Mimi nataka niwaambie, serikali hii ambayo nyinyi mmechangia, hii serikali nitahakikisha hamutabaguliwa tena, hamutafungiwa nje tena, hamutabaki nyuma tena. Hata mkijaribu kubaki nyuma, nitawalazimisha mpaka tutembee pamoja. Ala, ama ni aje jameni? Najua saa zingine mmezoea kubaki nyuma. Safari hii hakuna kubaki nyuma, tunatembea pamoja. Sawa Kwale? Tumekubaliana? Ndio mnaona huyu mama wenu Achani ako na bidii sana, kwa sababu mimi nimemkaza kumkaza, nimemwambia safari hii Kwale haibaki nyuma. Wapende wasipende, hawabaki nyuma tena, tunatembea pamoja. Ama ni aje wangwana wa Kwale? Ni sawa? Tutembee pamoja. Si huyu Salim Mvurya, si niliwaambia mnipatie huyu jamaa nitembee na yeye? Si huyu Salim Mvurya alikuwa gavana wenu? Si yeye sasa ni waziri wangu? Anasukuma mambo ya Kenya, kupanga vijana, kupanga michezo, kuhakikisha kwamba Kenya inaenda mbele. Na huyu muungwana anafanya kazi ya wanaume 10. Sawa? Tumekubaliana? Tunashirikiana? So watu wa Kwale, mimi nasema asante sana hawa viongozi wote mlio niunganisha na wao kwa kura zenu, kutoka MCA wenu Mbunge wenu Mama Achani, Senator Boy na wale wengine wote tunafanya kazi kwa pamoja, kwa sababu nyinyi mumeamua ya kwamba wao ndio viongozi wa sasa, na tutashirikiana na wao kupeleka Kwale mbele wakati tunasukuma gurudumu ya Kenya isonge mbele. Kwa hivyo ndugu zangu watu wa Kwale, mimi nawapenda sana, nawatakia heri. Sawa? Sasa kwa sababu tuko na viongozi wengi, sawa sawa. Leo hapa niko na naibu wa rais wa Jamhuri ya Kenya. Mnamjua huyo muungwana? Huyu bwana mmemmanya? Siawasalimie. Anaitwa Profesa Kithure Kindiki, ni mtu muungwana na amekuja tushirikiane kazi hii ya Kwale na Kenya. Asanteni sana, karibuni.
Kwale oye! Similani. Asante, nashukuru Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Leo Rais amekuja hapa kwa sababu ya maendeleo. Rais amekuja hapa kwa sababu ya masomo ya watoto wetu. Rais amekuja hapa kuendeleza mambo ya stima hapa, ndio tupate stima katika nyumba zetu na katika biashara zetu. Vile vile Rais amefika hapa kwa sababu ya kuendeleza maneno ya uchumi wa baharini ili wavuvi wetu wawe na vifaa vya kutosha vya kufanya biashara yao ya uvuvi. Rais amekuja hapa kwa sababu ya mambo mengi ambayo ametaja, na mimi naomba kwa heshima watu wa Lungalunga, wa Kwale, mshirikiane na serikali ambaye inafanya kazi pamoja na viongozi wenu, nafanya kazi na mbunge wenu, nafanya kazi hii serikali na gavana wenu na waziri Mvurya mmoja wenu ako katika hiyo serikali. Muunge rais mkono, tusukume Kenya mbele, tusukume Kwale mbele. Mnakubaliana na mimi? Mtatembea na rais? Mtaunga serikali mkono ya ukweli? Kwa hivyo nawashukuru sana, na kwa sababu rais ameshaongea, hatutaongea sana. Wacha niwataje wenzangu ambao tuko nao kwa haraka haraka. Gavana Achani, kuja usalimie watu wako dakika kidogo.
Kiwegu hoye! Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa Naibu wa Rais, mawaziri, waheshimiwa wote, wananchi wa Vanga, wananchi wa Lungalunga, asalamu alaikum. Bwana asifiwe. Mimi sitokuwa mzungumzaji mrefu, yangu tu ni shukrani kwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Sisi kama Wakwale hatukuwahi fikiria siku moja kama rais kiongozi wa Jamhuri ya Kenya anaweza kuja kijiji kidogo kinaitwa Kiwegu. Hiyo ni ajabu na inafanyika kwa sababu rais ambaye anaongoza jamhuri hii ni mtu ambaye anajali mpaka yule mwananchi wa chini. Mimi nina imani leo hii Kiwegu imekanyaga rais, haitobaki vile ilivyo. Mambo yatabadilika, hayatabadilika. Nataka nikushukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu usafiri wetu wa kuja Kiwegu leo umekuwa mzuri wa rais, kwa sababu miaka iliyopita kabla wewe uingie uongozini wa hiyo kiti ya presidency, ilikuwa kufika Kiwegu, kufika Vanga, kufika Shimoni ilikuwa ni dhiki. Ulipokuwa naibu wa rais, ulipotembelea Kwale ukaona dhiki ambayo tunapitia, wewe Mheshimiwa Rais ulikuja wewe mwenyewe kutuanzishia barabara ya kutoka Kanana kwenda Shimoni, kutoka Kiwegu, kutoka Kidimu mpaka Kiwegu. Ngago Masigo, barabara ipo ama haipo? Ukaanzisha kutoka Lungalunga mpaka Vanga. Sasa hivi tunatembea kwa muda mfupi sana kufika katika sehemu hizi. Na ile ambayo nimemwangalia nayo Mheshimiwa Rais nikiwa mwanafunzi wake ni kuwa anataka kutupatia nyenzo, si chakula, si samaki, unapatiwa uende ujitengenezee mwenyewe. Mheshimiwa Chiforomodo amepatiwa pesa na Mheshimiwa Rais, amejenga mjengo ndio huu hapa. Ndivyo ama sivyo?
Hii haitohudumia Mheshimiwa Ruto kule aliko, itahudumia mwananchi wa Kiwegu. Ni maendeleo si maendeleo? Mimi nilipewa pesa, nimetengeneza dispensary hapo, nimetengeneza chekechea hapo mbele, na hapo kuna uwanja, ndivyo ama sivyo? Kazi inaendelea ama haiendelei? Sasa Mheshimiwa Rais ametuletea tena, sisi wa Kwale tuna vijiji vingi ambavyo havina stima. Leo hii pia mimi dispensary yangu inatumia kasola, lakini leo hii tumeanzishiwa stima, wale wavuvi wafanye biashara yao ikiwa salama, na sisi wengine tuweze kufanya biashara vizuri na tuishi mahali salama, kwa sababu umeme tumeletewa mpaka vijijini. Lakini ndani ya miaka 50 hatukufanyiwa hayo. Leo hii kuna wale ambao wanamuona rais anatufanyia sisi maendeleo, wanalalamika kwa sababu walitangulia wao. Nataka nikwambie Mheshimiwa Rais, sisi kama Wakwale tunasema endelea kuchapa kazi, zuru miradi kila mahali. Utakapotembea ndio utajua ugonjwa ambao uko pale, usipotembea hutojua. Mheshimiwa Rais, endelea kutembea, tunakukaribisha tena Kwale. Na Mheshimiwa Rais, hapa tuna issue moja ambayo inatusumbua zaidi, ni issue ya ardhi. Hapa tuna ardhi ya Parbat. Wananchi wameishi hapo kama maskota muda mrefu. Katika ile listi ambayo tumeleta, ambayo umesema utatusaidia wananchi waweze kuoccupy, hiyo ni ardhi moja. Mheshimiwa Rais, wakati tunaendelea kutetea ardhi, kuna wengi nao wanaingia kupiga vita. Mheshimiwa Rais, kuna Lunga Lunga Ranch, hiyo lizi iliisha, tumerudisha. Process inaendelea kugawanywa, wengine tayari wanafikiria kwenda kotini ili mwananchi asipate ardhi yake. Kuna ardhi ya Mwereni, wananchi wameishi miaka na mikaka bila title deed. Serikali ya kaunti imeweka pesa, lakini tunaomba Mheshimiwa Rais, administration itupatie support, kwa sababu hapo tukianza kazi tunaona mara DCC anaambiwa tustopishe, sasa maneno yanaenda ndivyo sivyo. Tunaomba support wananchi wa Mwereni waweze kupata vibali ili nao wawe kama Wakenya wengine, si ndivyo? Ni sawa? Mimi nimesema sitokuwa mzungumzaji mrefu kwa sababu ofisi ya rais iko wazi. Sisi tunaomba tukiwa State House, tunaomba tukikutana na Mheshimiwa Rais na anatufanyia. Hatuna haja ya kupiga kelele wakati Mheshimiwa Rais anatufanyia kazi. Na mimi siku ya leo nina furaha kwa sababu walimu wangu watatu wako hapa. Yule ambaye alinifundisha nikawa kama Fatuma Achani amesimama kando ya mimi, Profesa Kithure Kindiki. Yeye alikuwa mwalimu wangu kule chuoni. Na yule mwalimu ambaye amenifundisha hii kazi nikiwa naibu yake, Mheshimiwa Mvurya, yuko hapa. Na yule yani mwalimu wangu wa Kiganga, yule ambaye amenishika mkono, kila mtu hakufikiria kuwa mwanamke anaweza kuwa gavana, tena mwanamke wa Kidigo wa Kiislamu. Kazi sio kazi. Yuko hapa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, amenijenga na anaendelea kunijenga. Jamani, raha si raha, mtolwa si tolwa. Mheshimiwa Ruto ni tolwa si tolwa. Mama Achani ni tolwa si tolwa. Chiforomodo, Masito, Yusufu. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie, mimi nikiwa mama wa Kwale tunafanya kazi na hawa viongozi wote kwa pamoja. Mheshimiwa Chiforomodo alipokuwa anataka kujenga mjengo huu, nilimpatia ardhi mimi hapa ambayo ni ya dispensary, tukasema tunakupatia ardhi ili tuweze kuendelea, ni kwa sababu tunashirikiana. Kwale iko salama. Asanteni sana.
Wazungumzaji wengine naomba tuwe wafupi kwa sababu rais ameshaongea kwa niaba yetu. Waziri Mvurya, ndugu yangu, kuja usalamia watu nyumbani. Karibu waziri. Wapi makofi ya Waziri Salim Mvurya?
Lunga Lunga hoye, na Kwale hoye, na Ruto hoye, na Kindiki hoye. Kindiki tolwa sitolwa, Ruto tolwa sitolwa, na Mama Achani tolwa sitolwa, na Chiforomodo. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Basi Mheshimiwa Rais pamoja na Naibu Rais, vile ulivyo tushauri, nitakuwa mfupi.
Na mimi kwa sababu nitakuwa mfupi, yangu tu ni kushuhudia. Kwanza nataka kumpongeza rais wetu kwa sababu rais wetu alichaguliwa wakati mgumu katika Jamhuri ya Kenya. Lakini kuanzia wakati alichaguliwa mpaka sasa, Kenya inazidi kwenda mbele kwa mambo ya uchumi. Hapa pwani ambayo zamani hata ikatokea watu wengine wakasema pwani si Kenya, ni kwa sababu maendeleo yaliadimika. Lakini hivi sasa kila mahali, kwa mji, kwa kijiji, kwa kila sehemu kuna mradi ambayo Mheshimiwa William Ruto anahakikisha unafika. Yangu tu ya mwisho, nataka kuwauliza watu wa Kwale na watu wa Kenya. Tunaelewa hapa katikati tuna watu wenye umbea na fitina. Tuna watu wenye mtafaruku ambao hawataki nchi yetu isonge mbele. Mimi nawauliza tuwapuzilie mbali, tushike William Ruto na tuzidi kwenda mbele. Aendelee asiendelee? Aendelee asiendelee? Na hapa katika kaunti hii Mama Fatuma Achani, gavana wetu, ameonyesha mfano mzuri. Wale ambao walikuwa na dukuduku sasa wamebaki kukodoa, hawajui wafanye nini. Mama aendelee asiendelee? Na unajua rais hapo katikati hakuwa na mtu ya kumsaidia. Sasa amepata kijana ngangari ambaye ni Profesa Kithure Kindiki. Aendelee asiendelee? Ye Deputy President mzimona. Hebu moloheni. Ni yuywe mvulana mvulana, lakini wakwenda kazi mbizo ambasimilani. Ruto aendelee asiendelee? Na Mheshimiwa Rais, wewe usiwe na wasiwasi. Hawa watu wengine ambao hawajafanya maendeleo kwa maisha yao, wengine wamekuwa naibu rais miaka mingi, wamekuwa serikalini miaka mingi. Sisi tunaelewa na tutakushika mkono upeleke Kenya mbele. Na jambo ya mwisho, rais ameunganisha kila mtu, yule wa chama ile, yule wa chama ile, kila mtu ameingia serikali. Saa hii hakuna Azimio wala Kenya Kwanza, sote tuko ndani ya serikali. Ni kweli si kweli? Sasa mimi nawaomba tuunge mkono Mheshimiwa Ruto wakati anaunganisha Kenya. Asanteni na Mungu awabariki. Asante.
Kwa sababu tuko shule, tuko na waziri wa elimu awasalamie dakika moja. Waziri Julius Ogamba, Minister for Education.
Lugha hapa leo, Tolwa si Tolwa, Ruto Tolwa si Tolwa. Asanteni sana watu wa Lungalunga. Mimi nasema asante sana kufika hapa, na nataka kusema asante sana kwa rais kwa ile kazi mzuri anafanya katika sekta ya elimu. Ile support ametupatia katika sekta ya elimu ndiye imeweza hii kazi yote kufanyika katika elimu. Tukianza na kuajiri walimu, tukianza na mijengo, tukianza na kuleta vitabu ili watoto wetu wapate masomo yenye hali ya juu, ndio maisha yao ya usoni ikuje kuwa mzuri. Kwa sababu hiyo, ningependa kuuliza Wakenya wote, kwa sababu elimu iko kwa kila nyumba, tafadhali tushirikiane ili tuweze kujenga elimu yetu, ndio watoto wetu wakuje kupata hali nzuri mbeleni. Tusilete maneno yeyote katika sekta ya elimu. Tusichukue shamba ya mashule. Tusilete siasa kwa shule, kutoka universities, TVETs, basic mpaka kule chini. Tushirikiane ndio tuweze kupeleka watoto wetu mahali mzuri kule in future. So I want to thank you because tunashirikiana na hii leadership yote pamoja na waheshimiwa wote kuleta mijengo kama hii mzuri katika kona ya Kenya, ndio tupate equitable distribution. Thank you so much. Asante sana.
Karibu kufupisha Mheshimiwa Chiforomodo, mbunge wa Lungalunga. Tolwa si tolwa.
Lunga Lunga hoye! Lunga Lunga hoye! Lunga Lunga safi! Mheshimiwa Rais, na itifaki yote ikizingatiwa, naomba kwanza nikushukuru kwa sababu nilipokuja State House nikakutajia kwamba nina shule mbili ambazo tumejenga kwa muda mfupi, ikawa una mashaka. Lakini angalia mwanamwali alivyo na mwenzake yuko kule pande ule mwingine kule Kasemeni. Asante sana Mheshimiwa Rais, umetuheshimisha kama watu wa Lungalunga, kwa sababu hiki ni kijiji kidogo sana. Hawa watu walikuwa hawaamini ya kwamba rais unaweza kufika mahali kama hapa. Asante. Asante pia Mheshimiwa Rais, umetupendelea kwa sababu kwa miaka yako miwili ambayo umekuwa katika ofisini, umefika pale Mkwiro ukatuanzishia mradi wa stima. Watu wa visiwa wanawasha moto leo. Wasini, pigeni makofi rais wetu jamani. Na mara ya pili Mheshimiwa Rais, nikukumbushe, ulikuja pale Mwananyamala ukatuanzishia industrial park. Mwaka ni miwili tu, kama Chiforomodo miaka ni miwili, kazi ni hii. Mwalimu wangu ni yule. Leo umefika hapa na ni mambo haya haya ya maendeleo. Asante sana. Jambo lingine Mheshimiwa Rais, you are very unique kwa sababu wewe unaangalia watu ambao waliacha miaka nenda miaka rudi. Sisi huku kwetu connectivity ya electricity ilikuwa 37% peke yake hapa Lungalunga. Leo peke yake umeanzisha stima ambayo itaunganisha nyumba, sio watu, nyumba zaidi ya 2,000. Hao ni zaidi ya watu 10,000 ambao watapata stima hii awamu hii ambayo imekuja. Asante sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, unatuheshimu sisi kama viongozi, na ndio maana sisi tunakupenda na tukakishia hivi ya kwamba tutasimama na wewe. Hizi porojo zingine wewe nyamaza tu. Si unaona hao wananchi hawa? Hawa ndio kiboko yao hawa. Si ni nyinyi? Samba ni mwimwi. Muhega ona mkahendula. Si ni nyinyi? Mheshimiwa Rais, niseme ya kwamba tunajua ya kwamba kuna mihemko, kuna taasubi na kuna watu ambao wana fikra ya kwamba hii Kenya ni yao peke yao. Hata sisi Waduruma, Wadigo, Wakamba, wa huku tuko ndani ya serikali hii. Na wale ambao wanataka kutuletea siasa za ukabila, tunaambia washindwe, walegee na waangamie kabisa. Lunga Lunga hoye! Ruto ni tolwa si tolwa. Sisi Mheshimiwa Rais tunahakikishia kwamba tutasimama na wewe. Mheshimiwa Deputy President, nikushukuru. Mimi nilipochaguliwa sikuwahi kuenda kwa rais, kwa Deputy President, lakini ulipoingia tu kaniita tayari. Asante sana. God bless you. Nimalizie kwa kusema hivi Mheshimiwa Rais, kama kuna mambo ambayo sitataja hapa, nitakuwa nimewafanyia injustice hawa wananchi. Najua unayajua, lakini naomba uniruhusu niyataje. Jambo la kwanza, hii sub-county ilianza mwaka 2012. To date, the DCC doesn't have an office. To date. Hii DCC ama hii sub-county, Mheshimiwa Rais, county big boss ya police ambaye ni OCPD, gari hana, anatembea na bodaboda huku akisukumana na mangwe. Mangwe huku ni mahali ya kukunywa pombe. Mheshimiwa Rais, naomba utusaidie, na hata ile mambo ya Mwachande nilikuambia, na kuna mradi hapa unaitwa Waga wa irrigation. It was a well thought project, but a lot of money has been wasted. 370 million it went to waste because hiyo mradi haifanyi. Kama wanakuja kuambia inafanya, wananchi hiyo mradi inafanya? Hakuna. Sasa hii tungekuwa tunavuna mchele na hakuna kitu. Kwa hivyo tunakuomba Mheshimiwa Rais, kwa hayo machache na ile shamba pale ya Kiskol pale Kanana, tunataka wale wakulima wapewe pesa yao waweze kuenda pale alternative land na tuhakikishe ya kwamba hiyo mambo inamalizika. Mheshimiwa Rais, ya kukuambia ni mengi na hardship ya walimu nilikuelezea ukasema unafanyia maneno. Kwa hivyo mimi nakuomba tu Mheshimiwa Rais, hapa huyu mwanamwali naomba utusaidie tufanye fence hapa, na inahitaji basi safi tu, alafu hii mambo imalizike. Kwa hayo mengi na machache, Tunasema Rutwa ni tolwa si tolwa, Achani ni tolwa si tolwa, Chiforomodwa ni tolwa si tolwa.
Tolwa. Oye. Asante, asante mheshimiwa. Naomba tusikie Mama County, Mama Fatuma. Mheshimiwa.
Basi asante sana Mheshimiwa Rais Daktari William Samoei Ruto, naibu wake wa rais na viongozi wote walioko hapa. Watu wa Lungalunga hamjambo? Wakina mama hai! Wakina mama hai! Basi mimi pia nataka niwe mfupi zaidi kwa sababu nimeona schedule ya rais ni ndefu. Sisi jana usiku tulipata nafasi ya kuzungumza na rais takriban masaa 4. Kama viongozi, Mheshimiwa Rais anauliza maswali, anajibiwa na viongozi, na viongozi wanamuuliza rais na yeye anawajibu. Anasema mimi nataka watu wa Pwani na watu wa Kwale kwa jumla muwe sawasawa na wale wenzenu wa kaunti zingine kule. Na hii Mheshimiwa Rais, kwetu Kwale ilikuwa ni ndoto ya mchana sisi kuona maendeleo. Tumekuwa tukitafuta maendeleo kwa muda mrefu. Sisi tulikuwa kama watoto yatima, Mheshimiwa Rais. Tunavimezea mate vile vya wenzetu tukiviona kwa mbali kule kaunti zingine. Alafu kuna kuja mtu anaitwa naibu wa rais wakati huo anataka kutugawanya kwa misingi ya ukabila. Watu wa Lungalunga mnaunga mkono hilo? Wakati wa misingi ya kiukabila ulipitwa na wakati. Sisi wa Kwale tunataka kuunganishwa kwa maendeleo. Sisi hatuna maji, sisi hatuna barabara, sisi tulikuwa hatuna umeme na tulikuwa bado tumewekwa kwa ile kona. Lakini mnajua kwa nini? Kwa sababu tumekuwa kwa upinzani miaka mienda miaka rudi. Sasa hivi serikali ya broad base inakwenda kuundwa na sisi wa Kwale tunasema tumo ndani, ndani, ndani zaidi. Nauza pani uno ugayi sino adigo na duruma ndisi wawiga. Yaani sisi tumefanana tu kubaki maskini milele. Safari hii tumesema tunakwenda nalo. Na mupokee salamu za Baba Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga anawaambia Wakenya wote, ingieni ndani ya MV Ruto. Meli imeng'oa nanga wa Kwale, meli imeng'oa nanga, na meli iking'oa nanga bandarini, ukiwachwa nyuma huwezi kuirudia. Mheshimiwa Rais, hapa Kwale maneno ya femicide au maneno ya unyanyapaa wa kijinsia yamezidi, ni mengi. Mheshimiwa Rais, wanawake wanateseka hapa Kwale County. Mheshimiwa Rais, umetuahidi sisi kama wanawake 47 kuna kitita cha pesa utatupatia tuje tufanye mafunzo kwa kina mama na kina baba, tukomeshe dhulma za kijinsia. Mheshimiwa Rais, nataka kukuahidi, tuliulizwa tuchague constituencies. Mimi Fatuma Masito, Mheshimiwa Rais, nimechagua kuja Lungalunga kufanya zoezi lile. Kwa hivyo nitakuja Lungalunga kufanya mafunzo yale kwenu nyinyi kina mama na kina baba. Sawa sawa. Basi kwa hayo mengi na machache,
Wapi makofi ya mheshimiwa?
nawatakia kila la kheri ndugu zangu wa Lungalunga.
Asante, thank you very much. Tuko na nominated senator.
Kiwegu hoye! Ruto ntolwa sitolwa. Mheshimiwa Rais, karibu sana hapa Kiwegu. Sisi tumefurahia wewe kufika hapa leo. Mheshimiwa Rais, wewe leo hii umeweka historia kama kiongozi wa kwanza ndani ya nchi hii kufika hapa Kiwegu. Na sisi tunasema, Waswahili husema palipo na wema mnalipa na nini? Na wema. Mheshimiwa Rais, nataka nikuhakikishie kwamba sisi watu wa Kwale tutasimama imara nyuma yako Sisi tunataka maendeleo hapa Kwale. Siasa ya fitina tumefanya nini? Tumewacha. Siasa ya ukabila hatutaki. Siasa ya porojo na peni mbili pia hatufanya nini? Hatutaki. Hapa Kwale tunasema ni Ruto au namna gani? Mnataka fitina ama Ruto? Mnataka peni mbili na porojo au Ruto? Mnataka ukabila au Ruto? Basi nikimalizia, Mheshimiwa Ruto, nizungumzie tu huu mradi hapa wa Shimoni Fishing Port. Mimi nina imani mradi huu unakamilika hivi karibuni. Mimi naomba tu ile kipaumbele ya ajira pale Shimoni Fishing Port iweze kupewa vijana wetu wa Kwale, vijana wetu wa Lungalunga na vijana wetu wa hapa Kiwegu. Na ukitufanyia hiyo, Mheshimiwa Rais, tutakuwa tumemaliza hesabu ya Kwale 2027 ni nini? Ni Tolwa. Ruto ni Tolwa, si Tolwa? Chimera ni Tolwa, si Tolwa? Na achana naye. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Okay, huyu anaitwa Mheshimiwa Chimera, nominated senator. Wacha tusikie MCA wa hapa. Wapi makofi ya mheshimiwa? Karibu mheshimiwa.
Basi Mheshimiwa Rais, mimi ningependa na mimi nitoe historia yangu chache tu. Mheshimiwa Rais, mimi unanenoa hapa rafiki yako. Mimi ndiye senior sasa kwa siasa hapa Kwale. Mimi nimeanza kuchaguliwa 1988 nikichaguliwa kama kansela. Wakati huo baba ya Prime Minister Mudavadi ndiye alikuwa waziri wangu. 1992 nikachaguliwa tena kama kansela. Rais wangu wakati huo alikuwa YK92. Angalia miujiza ya Mwenyezi Mungu. Today Ruto is my boss. Hayo ni mambo ya Mungu. Na mimi nataka kusema kwa sababu ya rais wetu Ruto, Rais Ruto anaipenda Kwale. Wacha niseme wa kweli wa Mwenyezi Mungu. Hii barabara umelandi huko rais, imetoka Kidimu na lami imeshikana na barabara ya Shimoni, barabara mpaka Jego imeshikana na lami ya kwenda mpaka Lungalunga. Hii yote ni thama na Mungu na rais wetu Ruto. Ruto anatupenda sisi, tuache utani. Ruto amekuja katika Kwale Training College kule ile city, aliomba walimu. Kwa taarifa yako, umetupatia walimu 25 tayari. Makubwa si makubwa? Akaomba basi, akaileta basi tayari. Tusipowaambia hawa wananchi wa huku chini, watajua lini mazuri yako. Ruto ni mchapakazi, wacheni mchezo. Ruto ni mchapakazi, ana mengi ambaye anatufanyia mengi, lakini hayahesabiki. Sisi watu wa Kwale tukimkataza Ruto kura, tutakuwa sisi sio wanadamu, si wanadamu. Ukweli usemwe jamani. 2027 na kura ziko mashambani. Rais, tunakwambia kura ziko mashambani. Hapa ni Kiwegu, nyinyi mnasema Ruto labda ni mara yake ya kwanza kuja. Ruto hapa ni mara ya pili kuja. Ameshakuja hapa kura wakati anaomba kura ile Jubilee ya kwanza, yeye na Uhuru Kenyatta walitua pale. Kwa hiyo Ruto ni mchapakazi. Sisi watu wa Kwale tuache mchezo, kura zetu zote tuzimiminine hapo. Tukitaka mazuri, kura yetu sisi ni kwa Ruto, na hakuna mchezo mwingine. Safari hii tumpelekeni Achani miaka yake 10 amalize. Tumeelewana vizuri? Rais, naomba sikio la rais kidogo. Rais, umetutilia lami imefika mpaka pale, imebaki nusu kilomita hiyo lami. Rais, hilo ni jambo muhimu sana, kwa sababu hiyo lami imebaki nusu kilomita kutoka hapo mpaka pale Vanga, hiyo lami bado haijamalizwa, nusu kilomita tu. Tumalizie rais lami yetu na sisi. Kwa haya machache tunakuombea Mungu, na sisi tunakuhakikishia sisi tutakufa na wewe.
Wapi makofi ya mheshimiwa waziri wetu, asante sana. Wacha nitaje majina ya PS wale wako hapa. Iko PS wetu wa usalama wa ndani anaitwa Dr. Raymond Omolo, makofi. Tuko na PS wetu wa elimu, makofi. Tuko na Regional Commissioner.
Wetu pale naitwa.